Huyu hapa sasa mzigo sister. Taratibu.
Sasa unipe nione.
Ah, basi sawa, haina shida wa. Taratibu sasa.
Haya.
Babu vipi? Baki hivyo mwanangu.
Unasikia? Mimi ukabidhi mzigo. Mimi naweza kuletea utapoa mawe hayo.
Vipi mwanangu, mbona tukawa tunashtuana hivi?
Ah, usiwazi. Nadhani mzigo ambao nikabidhi, nadhani unao.
Ndio ninao. Lakini Juma, huu mzigo umetoa wapi mwanangu? Maana nahisi kama ndoto za utajiri zinaanza kukamilika mwanangu.
Mimi ndio baga, mzee wa kunyoa bila mashine. Hapa inabidi tuelekee town. Kauza mzigo. Na sasa inabidi nikukutia hapa niingie magetoni. Understand?
Hakika mwanangu. Haina noma mwanangu. Hakika. Sasa sister, mimi nilikuwa nakutafuta. Yaani hapa na shida na wewe, mimi nataka nikuage. Naingia zangu town. Sawa?
Wewe.
Ah, mimi huyo. Mwenzako sasa hivi ni don.
Eh?
Yaani mahela kaa yote. Upo? Ha? Mwanangu, nataka niingie town pale, nikanunue bonge la ndinga, sawa? Shwa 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 kwenye yale mahami pale, ni kuteleza tu.
Yaani hivi ni maana hizo bangi zako ndio zinakupelekea kununua magari, sijui malami, sijui manini. Yaani wewe una akili eti? Eh? Una akili? Yaani wewe hizo bangi unazovutia chooni na wenzako huko basi ndio zinakupelekea unaota ndoto kwamba mimi naenda mjini, nanunua gari, nitembelee lami huku kijijini vumbi kweli? Mdogo wangu acha bangi. Nikajua kwamba ubonge ndio ukubwa, kumbe sio ukubwa eti.
Sasa sister, nanunua gari kijijini humu, naendesha wapi?
Una hela au sio?
Barabara hamna.
Eh?
Mjini kule ndo unyama.
Yaani hata baiskeli hauna, pikipiki hauna. Leo hii unaota ndoto si hivi. Hizo bangi zako hizo zinakupeleka wapi? Nishakwambia mdogo wangu acha kuvuta bangi, hizo bangi hizo zinakuharibu akili yako. Sijui unanielewa?
Sikia sister, hiyo sio michongo, sawa?
Ehe.
Ngoja mimi nikupe mchongo sasa. Wa maana yani. Sawa? Mimi hapa mwenzio na mali safi, si unazijua mali au uzijui?
Mali safi.
Eh.
Kweli ubonge sio kama ndo ukubwa. Yaani wewe ni mpumbavu, una akili kweli yani.
Yaani
Acha bangi mdogo wangu, acha bangi. Mali safi leo, mali safi hizo bangi unaweza kukuvutia chooni na wale marafiki zako wewe kama wewe.
sister,
Mungu wangu.
sikia sister. Mimi hapa ndipo mali yenyewe naiongelea ni dhahabu.
Eh? Una dhahabu. Wewe una dhahabu. Ndio hivyo. Na hiyo dhahabu umeitoa wapi? Umeipata wapi?
Ha? Kuna msela fulani hivi. Wale wasela mavi, si unajua? Wale wasela nondo. Yaani mtu akikwambia kaamua, yaani pale anakugonga mpaka wewe mwenyewe unaeleweka. Si unaelewa? Wewe ndo kaniletea mzigo.
Kwa hiyo ngoja kwanza. Hiyo dhahabu Umeitoa wapi na umeiweka wapi?
Ndo nakwambiaje? Kuna msela nondo kaniletea mali hiyo.
Dhahabu. Ambayo ni dhahabu.
Ndo hiyo sasa tunaelekea madukani hivi town niende nikang'ae, si unajua?
Haya sawa. Sikia, hiyo dhahabu kwanza iko wapi?
Sasa sister, saa hii tu tayari
Maana unakujua waweza kuwa ni bangi zako ndio zikuni na mbeba dhahabu. Haya, hiyo dhahabu iko wapi?
mali iko magetoni kule. Weka vipi? Tushuke ndio tukacheki mali.
Najua wewe sikuelewagi wewe. Unaweza bangi zako wewe.
Hizo ndo mambo zako sasa.
Haya twende.
Wenzao.
Twende.
Haina noma. Mzee tuniamini.
Haya tu.
Tulia kwanza sister, sawa?
Umeshaanza. Wewe bangi zako wewe.
Dakika moja tu dadangu jamani.
Haya fanya haraka.
Haina noma. Hapo.
Na mdogo wangu kweli.
Huyo hapa Sanziba sister. Taratibu.
Sasa unipe nione.
Ah, basi sawa, haina shida wa. Taratibu sasa.
Haya.
Unaje? Mwenyewe kabisa yani pure.
Kweli. Kama hapa mdogo wangu hapa hapa. Umekuwa matajiri.
Ah, so tumekuwa matajiri tu, umeniamini?
Hapa nimekuamini.
Mjini hiyo.
Sasa fanya hivi. Kalete maji ya kunywa kwanza maana yani kalete maji ya kunywa.
Sasa hivi hivi.
Ewe kalete maji ya kunywa. Maana mtu mbali huko ujue.
Sister makinika lakini.
Ah, wewe usiwaze.
Da.
Niletee maji ya kunywa.
Haina noma. Haya hapa dada.
Nimekuwa makini mdogo wangu.
Pole.
Sasa hapa sawa.
Niambie.
Sasa shika mzigo. Mimi niende huko nilipokuwa naenda. Leo, yaani wewe hakika tutakuwa matajiri hapo hapo.
Nika lakini. Ndio.
Hapo nimekuamini mdogo wangu. Unasikia mdogo wangu?
Haina noma sister.
Usitoke hapa nyumbani.
Ah?
Nawahi kurudi.
Mimi na wewe tena.
Haya sawa.
Haina noma sister.
Haya baadaye.
Weka vipi usichelewe kurudi sasa mwanangu, si unajua njaa yale maswala mwanangu.
Haya usiwaze, haina.
Sister atakuwa ameenda wapi?
Kwa mwanangu vipi babu?
Shwari.
Shega.
Nyama.
Hakika. Sema naye.
Sikia sasa.
Poa.
Nakumbuka yule jamaa mwenye mzigo.
Ndio.
Ah, sasa hivi tumetoka naye kiberenge sana.
Shida nini?
Sasa hivi tumetoka hapa tumekimbizana naye. Sawa.
Ndio.
Kwanza mzigo uko wapi?
Mzigo ninao babu. Mwanangu mali si hii.
Hakika?
Hakika babu, hiyo ndo yenyewe.
Nakuelewa sana. Kukaa. Sio kukaa. Sio pa kukaa.
Kwa babu vipi? Baki hivyo mwanangu.
Nasema utashinda kunielewa.
Kwa nini mwanangu? Mali si ndio hiyo?
Mzigo sio wenyewe.
Mwanangu mali.
Shia hujakishia.
Mbona nilikuwa mali mwanangu? Mimi sielewi babu.
Unasikia? Mimi kabisa mzigo. Mimi naweza kuletea utapewa mawe hayo. Sawa? Nakwambia kabisa. La sivyo utaona wabaya. Wewe ni mali aisee. Eh.
Vipi, unakimbizwa na nani?
Ukimbizwa na Tony.
Tony?
Hey!
Ina maana Tony amerudi?
Karudi. Huu mzigo shika. Msikia? Cheza mzigo.
Kuta Mjerumani, si ndio?
Sikia wewe, mali ya Mjerumani haipoteagi bure bure. Utatoa mzigo wangu.
Unautaka? Sawa. Utaupata.
Unajua, katika swala la kutafuta pesa tunatumia nguvu nyingi, akili nyingi, yote tu ili tuweze kupata pesa. Hivyo hiyo inatubadilisha sisi kuwa na mioyo migumu sana katika kuzitetea zile pesa ambazo sisi tumezitafuta. Kuna muda tunabidi tuwe wakatili ili kuilinda heshima yetu. Ndiyo kawaida ya maisha. Maisha kuna muda inabidi uonyeshe roho mbaya ndio uweze kufanikiwa.